Kuna hizi ajali zimekuwa zikiokaa kila wakati kila wakati. Kama jana tumeshuhudia hii hapa junction ya Matakia, kuna kijana anaitwa Ian ambaye amepoteza maisha yake, alikuwa mtu wa kuendesha pikipiki.
Na sasa sisi wana kuishi Isiolo hapa, hii barabara yetu imechukua hatua ya kuua vijana yetu sana.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Mwenyekiti wa waendeshaji bodaboda Isiolo Moses Miriti ametoa wito kwa wakazi, viongozi na waendeshaji bodaboda kuwa makini barabarani baada ya ajali za barabarani kuongezeka siku za hivi majuzi. Hii ni baada ya watu watatu kupoteza maisha yao siku za hivi karibuni. Wa hivi punde ikiwa ni kijana aliyehusika katika ajali katika barabara kuu ya Isiolo kuelekea Marsabit karibu na barabara ya kuelekea airport.
Naitwa Miriti Moses, chairman wa Isiolo Boda Boda Association, na pia one of the committee Boda Boda Safety Association of Kenya, na pia Boda Boda and Tuk Tuk Organization, one of the secretariat. So kuna hizi ajali zimekuwa zikiokaa kila wakati kila wakati. Kama jana tumeshuhudia hii hapa junction ya Matakia, kuna kijana anaitwa Ian ambaye amepoteza maisha yake, alikuwa mtu wa kuendesha pikipiki kupitia lori na yeye. Hii, I mean last month nayo kuna mwingine nao tulikuwa tumepoteza ambaye anaitwa Bwiri, ambao kifo chake pia ilisababishwa na kifaru ya polisi. Na huo mwezi mwingine nao ulikuwa umepita, tulikuwa tumepoteza mama ambaye alikuwa anabebwa na mtu wa pikipiki kupitia lori. Kwa hivyo sasa tumeona hizi ajali zimekuwa zikiokaa kila wakati kila wakati, na tumekuwa tukipoteza vijana mara kwa mara. So naomba serikali, nikitoa mwito kwa serikali, serikali ya national government kupitia NTSA na wahusika wote, kila mtu achukue jukumu lake, sababu tukiangalia ajali zinatokea kila wakati kila wakati, na baadaye ikifuatiliwa inasemekana mtu wa pikipiki alikuwa na makosa, of which sababu amekufa inakuwa ni ngumu kupata haki. Ama mara nyingine mtu anaambiwa kuleta yule shahidi, ukikosa mtu ambaye alishuhudia what happened, huyo mtu anakosa kupata haki. So tunaomba serikali na wale wahusika wote, washikadau wote washirikiane, wahakikishe ya kwamba watu wa bodaboda ama wale watu wanatumia barabara ama huo unabebwa na pikipiki, wanakuwa wanapata haki yao ajali inapotokea, sababu inakuwa ni very painful. Wale wanakufa ni vijana wadogo wadogo, na ikifuatiliwa kabisa unapata mtu alikuwa anatembea normally, lori inakuja inamgonga tu na upande wa nyuma. Wengine nao unasikia mtu ameteleza hapo hivyo, lori imepita juu. Kifaru the same. Na pia lori vile zinatumia hii barabara mbio, wanakimbia zaidi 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 bila kuzingatia sheria ya barabara. Ukiangalia hapa CBD kutoka area ya Shell kwenda pale area ya Kanguto hapo hivyo, Shell ya chini mpaka area ya Kanguto hapo, hiyo ni area ambayo watu wanafaa kuwa wanaendesha magari pole pole, lakini lori unaona inapita na spidi ya 100 ambayo inakuwa ni ngumu kucontrol kitu inapotokea mbele yao. Kwa hivyo sasa tunaomba watu wa serikali ishughulike, national government sana sana, sababu hii mambo ya transport haijakuwa developed kama vile hizi zingine zimekuwa. Kwa hivyo tushirikiane na pia watu wakuwe waangalifu barabarani, sababu ukiangalia mara nyingine during holidays watu wengi wale wanatumia barabara wanakuwa vichwa wao hawako sober in mind ya kwamba wanaweza epusha majali au mambo mengine.
Na sasa sisi wana kuishi Isiolo hapa, hii barabara yetu imechukua hatua ya kuua vijana yetu sana. Kama ni mapikipiki, tunaomba serikali irudi ituwekee hata road map, iongeze uchunguzi zaidi ya kuhakikisha kujua hii hali ya hii ajali yaweza zuiwa na njia gani.
Hata hivyo, Miriti ana wito huu kwa viongozi na mamlaka ya barabara nchini NTSA.
Haya, Pia kuna wale viongozi ambao tulichagua ambao raia, hakuna raia wa county government na national government. Sisi tuna serve both governments, national government and county government. Na pia kuna wale baadhi ya viongozi tuliwachagua. Tunataka kuona mkijitokeza kukashifu haya matendo, sababu vijana wanatoka sababu ya hasira, mara nyingine wanafunga barabara, polisi wanakuja wanapiga wale vijana. Inakuwa sasa hakuna mtu wa kujitokeza. Hatujaona kiongozi hata mmoja akisimama na vijana ajali zinapotokea. Tunajua tumechagua MP ambao ako huko kwa national government, tuko na women rep the same, tuko na senator na wengine wote. Tunaomba wajitokeze kucondemn vifo ambavyo vinatokea vijana wadogo wadogo, wasiwe wananyamaza wananyamaza, watu wanaendelea kuisha kila uchao. Ndio.
Vijana wa